Mzigo unaanza, tunamuona huyu mama anaongea na simu. Ghafla anaingia huyu jamaa anaitwa Allen akiwa na mchumba wake anaitwa Naomi. Allen alikuwa ametoka kumpokea Naomi ambaye alitoka Amerika na ameingia mjini Nigeria. Sasa huyu mama ni mama yake na Allen. Wakawa wanakumbatiana na wanakisi mdomo kwa mdomo. Oh my baby, njoo kwa mama, my cutie cutie, mtoto wa mimi. Allen anamtambulisha mchumba wake Naomi kwa mama yake na mama Allen anamwambia Naomi njoo nikukumbatie, lakini Naomi anaonekana yupo kwenye mshangao wa kitu fulani hivi, anahisi kuna jambo halipo sawa, lakini anavunga tu na anamshangaa kumuona Allen anakumbatiana na mama yake na wanapandisha ngazi na yeye anamwacha pale aliposimama bila kumchukua kumpeleka room. Ndipo akajishtukia na mama Allen anamwambia Naomi, karibu sana nyumbani, jisikie upo kwenu. Na Allen anabeba mabegi na akampeleka room. Baadaye tunamuona Allen katoka kuoga na Naomi anamuuliza mbona una haraka, unaenda sehemu au? Allen anamwambia anaenda chumbani kwa mama yake kupaka losheni. Naomi anashtuka, anahisi kama hajamsikia vizuri Allen. Chumbani kwa mama Allen tunamwona mama anampaka kijana wake losheni. Ndipo Naomi anaingia chumbani huko na kuona jambo hilo ambalo lilizidi kumshangaza na akaondoka akarudi chumbani kwao. Huku nyuma mama na mwana wanaonekana wanafurahia sana kupakana rosheni. Muda wa kupata chakula umefika, wapo mezani na Naomi kakaa mbali na Allen, lakini Allen na mama yake wapo zero distance na wanaonekana wanaenjoy sana, na Naomi anaonekana katengwa na mchumba wake, lakini yupo karibu na mama yake. Allen anaporudi room na anamkuta Naomi kafula sio mchezo, na Naomi anaamua kutema sumu kwa kumwambia Allen, hivi nimekuja hapa kuishi na wewe au wewe kuishi na huyu sugar mami wako? Muda wote upo karibu sana kuliko mimi, hivyo siwezi, mimi naondoka zangu narudi Amerika. Naomi akachukua begi lake na kuondoka. Anafika sebuleni akutana na mama Allen, anamuuliza mbona unaondoka binti yangu, kulikoni? Na Naomi anamwambia siwezi kuishi hapa ambapo wewe unajifanya mama yake, kumbe ni sugar mama wake. Mara mnapakana rosheni, mnakisiana, mara mnakumbatiana, sielewi kabisa, bora niondoke tu. Mama Allen akabaki anashangaa maneno ya Naomi anayosema. Basi Naomi akachukua taxi na akasepa, lakini njiani anaonekana kulia sana, na dereva anastopisha kuendesha gari na anavunja ukimya na kumuuliza dada, kuna jambo gani hadi unalia muda wote? Naomi anamwambia amrudishe alipomtoa. Dereva anafuata maelekezo na walipofika Naomi aliposema amrudishe, mwamba anamwambia nipe hela yangu ya kutwa mzima, maana giza limeingia tayari. Na Naomi anamjibu yeye hana naira bali ana dola, kwa hiyo atamlipa kwa dola, aseme bei anayomdai amlipe. But dereva hataki kulipwa kwa dola na anamwambia Naomi, hapa ni Nigeria sio Amerika na tunatumia naira. Basi wakaanza kubishana hadi mama Allen akatoka ndani ya nyumba na kuja nje baada ya kusikia kelele, na dereva anamshtakia kwa kumwambia huyu dada nimemuendesha siku mzima, hataki kunipa hela yangu, anajifanya kunilipa kwa dola. Basi dereva analipwa na anasepa. Naomi anarudi home ambapo alikimbia mwenyewe muda mchache uliopita. Allen anaonekana anamtafuta Naomi njiani anamkosa na anarudi kwao akiwa kachoka, na anamwambia mama yake nimemkosa Naomi, na mama anamjibu yupo juu huko karudi. Na Allen anaingia room anamkuta Naomi. Allen akiwa amemind kinoma, hataki Naomi amuongeleshe na wakagombana sana. Asubuhi Naomi anaamka na anamuona Allen anajiandaa kwa kwenda kazini. Naomi anaanza kwa kumwambia Allen amepata dalali wa kuuza nyumba, amemwambia amtafutie nyumba kali, hivyo baadaye inabidi wakaangalie. Na Allen akamjibu hiyo kitu haiwezekani, yeye alishamwambia mapema kwa atabaki hapa na kuishi na mama yake, na sehemu atakayoenda mama yake naye ataenda huko na si vinginevyo, hivyo haiwezekani. Allen akashuka chini na akamkuta bi mkubwa wake, na mama anamshangaa mwanawe kipenzi, mbona kakasirika hivyo? Na Allen anamjibu mama, si Naomi anasema amepata dalali wa kutafuta nyumba, anataka tuhame hapa, na mimi nimemwambia haiwezekani kuondoka hapa bila wewe mama yangu. Mama Allen anamnyamazisha mwanawe na kumwambia aende kazini, wataongea vizuri baadaye. Naomi anavunja ukimya na kumuuliza dada wa kazi kuhusu mahusiano ya Allen na mama yake, hivi kweli ni mwanawe na hakuna viashiria vyovyote alivyowahi kushuhudia? Na dada anamjibu mimi pia nilipofika hapa nilihisi hivyo, ila nilipotezea. Na Naomi anazidi kumchimba akamuuliza sio wapenzi wale? Dada anashtuka kivipi? Naomi anagaili na kuondoka zake. Naomi akaamua kwenda kujiandaa na kutoka zake auti. Akiwa sebuleni anatoka anasimamishwa na mama Allen, anamuuliza unatoka au? Lakini Naomi anamwashia moto kwa kumwambia ndiyo natoka sasa hivi, maana humu ndani kuna fukuta moto sana na kutalipuka muda wowote, bora niende nje kupata hewa safi ili nikuache wewe mtu mzima usiye na haya, maana mambo yako ni ajabu sana. Na mama Allen anamjibu Naomi kwa kumwambia umewahi beba mtoto tumboni miezi 9 na ukajifungua kwa uchungu. Allen unaimuona unadhani katoka tu from nowhere, sio? Naomi akasipa zake huyo, akampigia dereva wake yule wa siku ile waliopigizana kelele, na akawa mshikaji wake na kuwa anamwambia mambo kadhaa pale yanayomsibu baada ya kufika Nigeria. Allen anarudi kutokea kazini na anamkuta mama yake hayupo sawa, na akamuuliza kulikoni, au Naomi kasema kitu kibaya kwako mama? Lakini mama hakumjibu kitu cha maana, ndipo akamsubiri Naomi aliporudi na kumwashia moto na akamwambia huyu ni mama yangu, unatakiwa kumheshimu na sio kumvunjia heshima, maana hajui ni mambo gani amepitia na mama yake hadi kufikia hapo alipo, hivyo achunge sana mdomo wake mbele ya mama yake. Na mwisho wa siku Naomi akamuelewa Allen na yakaisha, na mambo akawa anafosi kuomba shuka, lakini Naomi akadai amechoka na akajifunika shuka akalala. Asubuhi palipokucha, Naomi akaenda hadi kwa mama Allen na kumwomba msamaha kwa kile kilichotokea, akamwomba msamehe na waanze upya. Akataka kupiga magoti, lakini mama Allen akamsihi Asimame na wakumbatiane, na akamwomba amsaidie kupika tu jikoni. Tunamuona Allen anafanya zake mazoezi na Naomi anaonekana amebeba nguo chafu anaenda zake kufua, na anamwambia Allen, mbona hapa kwenye hizi nguo zako nimechagua sijaona boksa zako ziko wapi? Allen anamjibu kwa ninafuliwa na mama yangu siku zote, kwa hiyo kafua hizo nguo, boksa mama kanifulia. Naomi anashtuka baada ya kusikia hivyo, basi anajikosha na kumwambia Allen, basi kuanzia leo mwambie mama kwa sababu nipo hapa, nguo zote nitakuwa nafua mimi, sawa? Na akaondoka. Anafika sebuleni anakutana na mama Allen na anamsalimia, za asubuhi mama. Nilikuwa naenda kufua nguo za Allen lakini sijaona boksa zake, na akaniambia unamfuliaga wewe, hivyo basi niachie mimi kazi ya kufua. Lakini mama akamwambia hapana, najisikia comfortable sana kumfulia mwanangu boksa zake, hadi najisikia raha sana, kwa hiyo siwezi acha, wewe fua nguo hizo zingine. Naomi akachoka baada ya maneno hayo kutoka kwa mama mkwe. Usiku Allen na Naomi wakiwa wamelala, tunamuona Allen anaamka na kutoka kitandani na anaenda kupiga hodi chumbani kwa mama yake, na mama yake anamfungulia mlango akamwambia, umekuja kulala na mama yako leo usiku. Wakaanza kupiga stori huku mama Allen anamsuka suka nywele mwanawe hadi wakalala zao usingizi hadi asubuhi. Naomi anaamka anashangaa kuona kitandani yuko peke yake na Allen hayupo. Akaingia chooni kumwangalia, hakuna mtu, na akachukua uamuzi wa kwenda kupiga hodi kwa mama Allen. Mama akamuuliza kama anamtafuta Allen, basi yupo ndani amelala, amuamshe au? Naomi akasema kuwa hapana, nilitaka kufahamu alipo tu, naye akaondoka huku anashangaa sana tabia za Allen zinazoendelea kila siku kati yake na mama yake. Allen anarudi room na kumkuta Naomi kafula, na Naomi anamwambia mambo anayomfanyia sio sawa, sio sawa kabisa kwa mtu mzima kama yeye kulala na mama yake na kumwacha kitandani peke yake. Allen anaonekana kutojali kila anachoambiwa kwa kujiona yuko sahihi kwa kila jambo. Sasa leo tupo sebuleni, kuna mtu wa mapambo wa sherehe ya ndoa ya Allen na Naomi kaja kwa ajili ya kupanga kila kitu kitakachotumika, na mama Allen anamchagulia rangi kijana wake. Kwa rangi ya siku hiyo itakuwa cream na green tu, ila Naomi anasema yeye anataka rangi ya pinki siku hiyo. Allen anagongelea msumari kwa rangi alizochagua mama yake ndio sahihi, na Naomi anawauliza inawezekanaje bi harusi ambaye ndio mwenye sherehe mwenyewe apewe kipaumbele cha kuchagua kiwepo na kipi kisiwepo siku hiyo, na akasimama na kuondoka kwa hasira sana akielekea chumbani. Allen akamfuata huko juu na kumwambia anaongeaje vile mbele ya mgeni na mbele ya mama yake, tabia gani ile, na amemvunjia heshima na adabu mama yake pia. Lakini Naomi anasema hajamkosea mtu yoyote pale na alikuwa sahihi. Maisha yakaendelea ndani ya nyumba kina Allen, ambapo mama Allen anapokea taarifa ya kuwa kuna mkataba kazini ambao Allen amesaini bila yeye kujua, na mama anakuwa mbogo kwa mwanawe na kumgomea sana na akamkasirikia, hali iliyofanya mapenzi kati ya mama na mwana kupungua sana. Na uchunguzi ukafanyika na akagundulika Naomi kafoji saini ya Allen kwa kusaini mkataba huo, na mama Allen akarudi home na akamfokea Naomi, akamuonyesha ushahidi wote, na Naomi akaomba Allen siambiwe jambo hilo. Allen anarudi kazini na mama yake anamwambia kila kitu kipo sawa kazini na amesha solve, hivyo asahau yaliyopita nyuma. Wakaweka mziki na kuanza kucheza, mama na mwana wanabambiana kabisa. Naomi anafika sebuleni anawakuta na kubakia mdomo wazi, kwani tabia za Allen na mama yake zimemchosha, na akaamua kuondoka na kumtafuta dereva taksi wake, akamwambia kila kitu, na dereva akatupa voko za yeye kumpenda Naomi, anataka wakaishi wote, lakini Naomi akamaindi na kurudi ndani na anamwambia Allen imetosha sasa, amevumilia vya kutosha, ameamua kuondoka na kashakata tiketi ya ndege, anaondoka, mwache Allen na mama yake waendeleze zao maisha yao waliojitafutia wenyewe na kuyazoea yeye, ikashanyosha mikono juu. Allen akamwambia sawa, nenda tu. Naomi akafungasha mizigo yake na anakutana na mama Allen sebleni tena. Naomi analia na mama anamwambia akae chini, anamwambia shida ni nini, na Naomi anasema wameachana na Allen tayari, na yeye anaondoka zake, lakini mama Allen anajisikia vibaya sana, anamwambia msubirie kwa dakika 10. Anaenda kwa Allen zina atamrudia asiondoke kwanza. Mama anamkuta mwanawe room na kumwambia ni muda sasa wa yeye kuondoka na kwenda kuanzisha maisha yake mapya na Naomi. Basi wakarudi chini na Allen kumwambia Naomi amekubali kwenda kuanzisha maisha mapya na yeye, na mama Allen anamwambia Naomi kuwatokea Allen ampoteze baba yake mzazi, aliamua kumpa maisha bora mwanawe na kujenga mazingira ya kuwa na yeye karibu, kwani yeye ndio baba na mama. Hadi hapo leo anamuona Allen alipofikia ni upendo wa mama kwa mwanawe, ili asijihisi kuwa hana mzazi mmoja. Na mzigo unaishia hapa kwa Allen akimkumbatia mama yake na Naomi akijumuika nao. Asante sana kwa kutazama mzigo huu. Mimi naitwa Manjis Junior.